Rayvanny Boy ameiheshimisha nchi. Rayvanny Chui Mbeya Boy ameiheshimisha Tanzania na wasanii wote wa Bongo Flava na Wasingeli na miondoko yote ya sanaa Tanzania. Rolls Royce ya kwanza, ninavyosema ya kwanza naomba unielewe. Rolls Royce ya kwanza Tanzania new kabisa, 0 kilomita. Ameishusha Chui Tanzania. Sio kama hakuna Rolls Royce, zipo Rolls Royce kwa Tanzania hii. Watu wengi walizani ya kwamba Diamond ndo anamiliki Rolls Royce, lakini kuna watu wapo wanazo. Sasa tofauti ya wale ambao wanazo na hii ya Rayvanny ambayo ameileta, ya Rayvanny ni 0 kilomita, haijawahi kutumika. Hizo nyingine, ile ya blue ile ya kipindi kile ambayo watu walishusha kwa mbwembwe kweli kweli kwenye container, ile ilikuwa ni zile ambazo washaendesha Wahindi, Waarabu, Dubai. Yaani ina kama simu, unajua kuna sehemu Kariakoo wanapaita China Plaza. China Plaza unawajua eh?
Yeah.
Ukifika pale China Plaza kaka, utakutana na simu ambayo ukienda dukani inauzwa milioni 2, ukifika China Plaza unainunua kwa 500,000. Simu ambayo inauzwa milioni 1, China Plaza utanunua kwa 300,000. Sasa ndio Rolls Royce ambayo alinunua Diamond kipindi kile. Ni Rolls Royce za Dubai ambazo Wahindi washazitumia sana, watu wameshazifanya kila kitu, Waarabu washaendesha sana, akaenda kununua kwa bei rahisi. Sio kama Diamond hana hela ya kununua Rolls Royce, lakini ubahili wake ulimfanya akaenda kununua Rolls Royce ambayo ishatumika. Mbeya Boy, mtoto ambaye anapenda kutembelea vitu vizuri, fedha inaongea, kaenda kuchukua kitu kipya, imeshushwa, hana mbwembwe nyingi, mtoto wa watu. Yaani kanunua tu Rolls Royce, kapiga nayo picha bas. Lakini yule familia nzima kaka, tunakumbuka familia nzima Rolls Royce kaka, watu mjini Dar es Salaam hawajalala hapa, watu wamekaa ndani ya Rolls Royce usiku, miziki manini yanapigwa pigwa kaka. Rolls Royce ilivyoingia ile ya blue, Mbeya Boy kimya kimya. Na ndio maana mara nyingi tunazungumza kwamba kuna wasanii ni wakubwa, wanajisema wakubwa kiwa shamba, na Rayvanny ndio amekuja kudhihirisha na kuthibitisha kwamba wale wasanii wengine wapo wa shamba. Kimya kimya kaka. Nimeona comment za wasanii wengi wameenda kumpongeza Rayvanny, kasoro yule baba yake, hata kumwambia bwana hongera mtoto wangu, mimi ndo nimekufungulia milango mpaka leo unaenda kupata gari yenye thamani kubwa. Mzee kakunja mpaka sasa hivi, akina Jux nimeona, akina Estukizi, akina Mbosso. Mwamba anaona dogo kama anamtukanisha hivi. Yaani anamiliki kitu ambacho yeye anacho. Sasa atatamba wapi? Diamond tushamzoea, mtu wa mitambo, mtu wa kutamba. Atamba Rolls Royce wakati mtoto wako kainunua, utatamba na nini sasa? Kaka, ile Rolls Royce ilivyotua, mimi nikasema hapana, mimi siwezi kukaa nyumbani. Ngoja niende pale next level. Next level nikahakikishe hii gari ni 0 kilomita ama ni zile used za Dubai imeshatumika na Wahindi wa Arabu kule Dubai. Kaka, mimi ilibidi nifunge safari niende kule next level nikani. Jana nilikuwa na chat na Rayvanny, naambia kaka, mimi hili jambo siliamini kwa sababu tulishapigwa hapo nyuma, tuliaminishwa ndugu yetu kanunua mpya, lakini kumbe ni feki. Akanambia Mr. Ngovi njoo. Kaka, nikaenda. Kaka, kitu nimetekenya. Nimetekenya kidogo, kitu kimeita. Kaka, nimetekenya kitu kimeita. Nimepiga raundi mbili pale, yani ukipiga breki zake, yani zile breki ukipiga hailili swi. Kaka, unakumbuka ile ya blue ile alimpandisha Mwijaku na Baba Levo. Mwijaku alisema kwamba hii gari mbovu. Umesahau? Mwijaku alisema bwana wewe unachuna breki, ukisimamisha breki bwana breki zinalia.
Nakumbuka.
Ile ya blue ile ya blue.
Ikiendeshwa breki zikichuna inalia fiu, yani ngoma zimeisha. Lakini ya Rayvanny ngoma mtelezo kaka. Mule ndani ukiingia kwenye ile gari kama uko peponi. Kama uko ili ndio Rolls Royce yenye thamani ya bilioni 1.7. Ile ya Diamond ilikuwa na thamani ya bilioni 1.3. Sasa nani ana gari kali zaidi? Mpya. Rolls Royce mwaka 2025 kutoka kiwandani. Simba alinunua Rolls Royce ilikuwa mwaka 2021 ile. Na moja ndio alinunua yake na alitamba nayo, sio mchezo. Kubwa, Rayvanny kawafungua wasanii wenzake ya kwamba kila kitu kinawezekana. Leo hii watu hawataogopa tena kuweka fedha kununua Rolls Royce kwa sababu ya Rayvanny kafanya. Marioo utamuona atanunua yake, Mbosso utamuona atanunua yake, Harmonize atakuja na yake, na Harmonize anakuja na gari hiyo. Hiyo gari anakuja kununua Harmonize kaka, nchi itasimama. Nchi itasimama. Lakini mimi nafurahi kwa sababu Rayvanny kawatoa woga, lakini pia kawaziba midomo. Kama ndugu yangu ambaye anasema Simba fans, kaenda kuwaziba midomo Simba fans kwamba jamani, msihadaike, watu wasiyavimbie mno. Mimi nilikuwa nazungumza, Rayvanny ni msanii ambaye ana pesa lakini hapendi kujionyesha. Kama alifanikiwa kumlipa Diamond Platnumz ili atoke Wasafi bilioni 1.3, asingeweza kununua gari yenye thamani ya bilioni 1.57. Pesa anayo. Na mara nyingi nasema Rayvanny uzuri wake hajawekeza kwenye mziki peke yake. Rayvanny kawekeza hadi kwenye kilimo. Ana maapartment kibao yanamuingizia kodi mjini. Nyumba nyingi zinamuingizia kodi mjini. Mimi nikiangalia muda mwingine natamani kulia kwa hicho kifanya Rayvanny. Rayvanny kani
Pole pole.
Yaani Rayvanny, furaha nilionayo kaka, furaha nilionayo ni Rayvanny kufanya hichi kitu. Yaani nina furaha, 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 furaha. Kwa sababu kununua kwa Rolls Royce Rayvanny, mimi naamini vijana wengi sasa hivi Tanzania wataacha kutumia magari used, hasa wasanii ambao wengi wanatumia used. Kuna kana anamiliki Prado, ujue Prado ambayo ishatumika. Anamiliki V8, ujue V8 tayari ishatumika. Yuko anamiliki ndio hivyo, Rayvanny kana kutoa fedha yake, ishi kitu mimi kinaniuma. Simba alikuwa ananyanyasa wenzie. Alituzungumza ukweli kwamba Diamond kupitia fedha zake na Rolls Royce yake kwa anaona wenzie wote wakitokea na vigari vyao anaona takataka. Yaani wasanii ndio wametokea pale maprado yao, sijui Crown, sijui na nini, Harrier yako. Yeye anasubiria mfalme aingie pale na Rolls Royce, anakuja kuwafunika wote kwamba yeye gari yake moja inaweza kanunua gari zenu 10 au 15 kwa thamani ya gari yake moja. Sasa hivi akitokea na Rolls Royce yake anasubiriwa mwamba Vanny Boy aingie na new model Rolls Royce mwaka 2025. Chuma kinaingia Mbeya Boy. Hivi ndio tunataka wasanii wafanikiwe, waendelee. Sio msanii anafanikiwa wewe unaumia. Msanii katoka kwa mikono yako anafanya maendeleo, wewe unashindwa hata kumpongeza. Huo ndio uchawi. Kuna wasanii wachawi hawataki wasanii wengine wafanikiwe kaka. Mimi nilikuwa naangalia toka juzi comment ya Diamond Platnumz Simba, mbona sioni? Ina maana hajaona kama Vanny Boy kanunua Rolls Royce. Kaka, Rayvanny kamjua kumuumiza Simba, kajua kumtukanisha. Yaani Simba sasa hivi anaona kama kavuliwa nguo. Ona hapo mimi nimevuliwa nguo mimi. Unanunua gari ya bilioni 1 point something, afu mtoto wako anakuja kununua tena kama hiyo.
Unajenga gorofa la gorofa 10, mtoto wako hapa mbona mzalao unakuja kujenga kama hiyo. Rayvanny Harmonize alikuja kufungua lebo kipindi kile, Diamond aliumia kama huyu anataka kuja kuwa juu yangu. Wewe unafunguaje lebo na mimi ninayo? Unafunguaje studio na mimi na vitu vinachoma kaka. Yaani kuna muda mwingine unaweza ukaishi na mtu kaka, ukaishi na mtu kumbe huyo mtu ndo mbaya wako. Ndo Rayvanny sasa alijua hilo. New model Rolls Royce tunatamba nayo, Vanny Boy anatamba nayo, 0 kilomita na nimeitest. Dereva wa kwanza kuijaribu gari ya Vanny Boy Tanzania. Alivyotoka Rayvanny kuiendesha kidogo, nikaja na mimi nikaiendesha. Kaka, chuma mpya ile.